Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy. Nandy bwana, kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa. By the way, naweza kukuletea juzi kulikuwa na kipati pale nyumbani kwa Nandy. So alikuwa amealika ndugu jamaa na marafiki na nini kuenjoy na kufurahi. Sasa marafiki zake Nandy bwana wakaanza kuongea kuhusiana na chakula ambacho anakula Nandy, kwamba Nandy anakula chakula kingi balaa, lakini huko kwenye mitandao wanajifanya kubalance diet, lakini kumbe wanakula chakula kingi balaa. Sasa hapa nadhani tuangalie hiyo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu nikusogezea hapa maoni ya watu tuone wanasema nini. Sasa kwamba du, angalia mpaka mwisho, ila Nandy jamani, sahani imejaa hivi, kwa mie siwezi hata kumaliza. Huyu akaja akasema pia kwamba aloweka pilipili chooni, stendi Msamvu anasema sisi sio milima tutakutana. Yakaja akasema kwamba was it necessary here my dear? Kwa sababu kwamba wameweka tena anasema usiwe unatumia. Kwa sababu kwamba mwacheni hata kwamba mwacheni yale jamani. Kuna wengine wanatamani kula ila ndo hivyo hawawezi. Kwamba bwana mwacheni Nandy tumie pesa zake ale ashibe, kwa sababu kuna wengine ambao wanatamani kula lakini hawawezi. So wewe unapokuwa na afya njema, pata muda unakula chakula na nini safi, maisha yanakuendea, basi tumia nafasi yako vizuri kwa sababu kuna wengine ambao wanatamani kula lakini hawawezi, au kuna wengine ambao wanatamani kupata chakula lakini hawana uwezo wa kukipata. Kwa hivyo unakuta wanahangaika tu. So huyu hapa anamwambia Nandy ale jinsi ambavyo anajisikia, kwa sababu kuna wengine hawana uwezo wa kupata hicho chakula, au wengine wanatamani kula lakini ndio hivyo, wagonjwa hawawezi kula. Kwa sababu kwamba usiogope kukula jasho yako, kwamba bwana jasho lake Nandy, jasho lake Nandy ndo linalomfanya enjoy afurahi. Unaona bwana. Kwa hivyo ni kuenjoy mwanzo mwisho. Masuala ya kubalance diet, sijui kubalance ni nini, wow, Nandy hayo hayampotezei muda kabisa. Unaona bwana, ye Nandy anakula kula jinsi ambavyo anakula jinsi ambavyo anajisikia. Au akaja akasema pia kwamba mwacheni ale, mwili haujengwi kwa matofali. Kwamba mwacheni Nandy ale kwa sababu mwili haujengwi kwa matofali. Kwa sababu kwamba usiogope kula wewe, mwacheni ale, wengine mnakula kuliko yeye, ila hapa mnazuga. Kuleni mnavyoweza, acheni kuzuga bwana nyie. Kwamba wengine wanazuga tu, mimi bwana siwezi kula chakula hicho nikakimaliza na nini, lakini kumbe anakula bla. So huyu hapa anasema mwacheni Nandy ale jinsi ambavyo anajisikia. Yasa kwamba malaya tu. Kwa sababu kwamba Instagram imeingiaje hapo sasa sijaelewa. Kwa sababu kwamba mbona hicho kidogo kwangu? Kwa sababu kwamba hata anavochota inaonesha anakimaliza. Yasa kwamba sasa kwa nini asile jamani? Kwa sababu kwamba anasema hebu acheni zenu jamani. Yaani hicho chakula kidogo cha kumshangaa mtu. Kwa sababu kwamba chakula kidogo kabisa hicho. Kwa sababu kwamba mbona hicho kidogo sana jamani, mbona mnakuwa hivyo? Kwa sababu kwamba mimi nampenda sana Nandy. Kwa sababu kwamba eti kwa sababu kwamba kwa hiyo mnataka aliwe tu yeye asile. Watu ni wajinga hii dunia eti kwa hiyo mnataka aliwe tu yeye asile. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema nice, mwingine akacheka, mwingine akacheka, mwingine akasema hicho ni kidogo. Huyu akaja akasema acheni zenu jamani, chakula kidogo hivyo mnamsema mtu. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi napenda jinsi ambavyo Nandy hawajali hao wanaozungumza. Na so huyu hapa akasema kwamba ukimwangalia Nandy ni kama yani hawajali wanaozungumza, oh bwana anakula chakula kingi, Nandy yeye yuko busy, hata wasapoti wala nini.
Kwa sababu anaona hawa na wenyewe mbona kama wameanza shobo sasa. Hawa na wenyewe mbona kama wameanza shobo. Kwa hivyo Nandy akawa busy na nini, watu wanasema Nandy aga anajisikia sana. Anaweza akaalika watu pale nyumbani wakienda, lakini anakuwa hana vibe nao, anakuwa na vibe na watu wachache. So kama hapo wanazungumzia kuhusu kula na nini, wamezungumza mpaka wenyewe wakakata video, kwa sababu Nandy yuko busy, anamuita Naya, mara anamuita nani sijui nini. Unaona bwana, hata wasikilizi kabisa hao ambao wanasema oh, Nandy anakula sana, Nandy Instagram sijui anajifanya hali na nini. Nandy anaona kama shobo zimezidi, shobo dundo. Nyie nimewaita kuleni muondoke. Kama kipindi kile ambapo Faima pamoja na Nandy na nini pale kwenye ilikuwa ni birthday ya Naya. Faima akaonekana kama anatemwa na Nandy, au Nandy hana time na Faima. Naona bwana, so watu wakasema sana. Ndo hapa sasa pia Nandy wanamsema kwamba ni kama alikuwa anawakaushia marafiki zake.
Unakula. Usiniangalie kwa macho hiyo. Unakula. Jamani, huyu binti anakula. Na mashahidi ninao. Sema shahidi namba 1.
Watu wanakula.
Chagua. Jamani, Instagram msio mnawaamini sana watu, sana sana hawa wasanii. Msichana ni mdogo ila hii sahani ilikuwa imejaa.
Hiyo ni sahani ya mtu mmoja.
Sahani yake.
Wote.
Sahani yake. Yani jamani, huko Instagram tusidanganyane. Unakula. Usiniangalie kwa macho hiyo. Unakula. Jamani, huyu binti anakula. Na mashahidi ninao. Sema shahidi namba 1.
Watu wanakula.
Chagua. Jamani, Instagram msio mnawaamini sana watu, sana sana hawa wasanii. Msichana ni mdogo ila hii sahani ilikuwa imejaa.
Hiyo ni sahani ya mtu mmoja.
Sahani yake.
Wote.
Sahani yake. Yani jamani, huko Instagram tusidanganyane. Unakula. Usiniangalie kwa macho hiyo. Unakula. Jamani, huyu binti anakula. Na mashahidi ninao. Sema shahidi namba 1.
Watu wanakula.
Chagua. Jamani, Instagram msio mnawaamini sana watu, sana sana hawa wasanii. Msichana ni mdogo ila hii sahani ilikuwa imejaa.
Hiyo ni sahani ya mtu mmoja.
Sahani yake.
Wote.
Sahani yake. Yani jamani, huko Instagram tusidanganyane. Unakula. Usiniangalie kwa macho hiyo. Unakula. Jamani, huyu binti anakula. Na mashahidi ninao. Sema shahidi namba 1.
Watu wanakula.
Chagua. Jamani, Instagram msio mnawaamini sana watu, sana sana hawa wasanii. Msichana ni mdogo ila hii sahani ilikuwa imejaa.
Hiyo ni sahani ya mtu mmoja.
Sahani yake.
Wote.
Sahani yake. Yani jamani, huko Instagram tusidanganyane.